Shalom. Mungu ninayemtumikia ni Mungu wa upendo, Mungu mwenye nguvu zote. Yeye ni Mungu ambaye amebobea kwenye kubadilisha hali mbaya na kuzifanya kuwa nzuri. Na yeye anakupenda, anakuwazia wewe mawazo mazuri. Yeye ana mpango mkakati wa kukuinua, mpango mkakati wa kukuponya, mpango mkakati wa kubadilisha maisha yako. Lakini ili aweze kutekeleza mpango mzuri alionao juu ya maisha yako, ni lazima wewe usimame katika nafasi yako. Ni lazima wewe ufanye wajibu wako ili yeye atekeleze mpango wake. Na wewe unawezaje kujua mpango wako? Na wewe unawezaje kujua nafasi yako? Unawezaje kujua nini ulio wajibu wako? Ndiyo maana siku ya leo ni heshima kubwa sana kwangu kukushirikisha neno la Mungu ambalo linaeleza makusudi ya Mungu na wajibu wako katika kutekeleza hayo makusudi yake. Neno linasema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 31 hadi 32. Wakorinto wa kwanza 11 31 hadi 32. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa. Ila tuhukumiwapo, twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba kumbe tuna wajibu wa kujipambanua. Tuna wajibu wa kuchunguza mioyo yetu jinsi tunavyoenenda. Mara nyingi watu wengi tumekuwa wepesi wa kuhukumu makosa kwa watu wengine. Tumekuwa wepesi wa kutangaza fulani amekosea, fulani hayuko sawa, fulani angeenda hivi ingekuwa bora zaidi. Lakini kiukweli huwa hatuangalii nyendo zetu wenyewe. Hatuangalii maamuzi tunayoyafanya. Hatuangalii ni kumbukumbu gani ambazo tunaziacha nyuma katikati ya yale tunayotenda. Na ndio maana ni muhimu sana kuelewa ya kwamba neno linatuambia kabla hatujaanza kurudiwa, kabla hatujaanza kuadhibiwa na Bwana, ni muhimu sisi wenyewe tufanye uchunguzi wa mioyo yetu. Tuchunguze dhamira zetu, tuchunguze namna tunavyoenenda katika mambo ya kila siku. Tusio wepesi wa kuhukumu wengine, lakini sisi wenyewe hatujajiangalia, hatujafanya tathmini ya kuhusu namna tunavyoenenda. Siku moja kuna mtu mmoja alitoleaga mfano mmoja niliupenda sana. Akasema, unaponyoosha kidole kwa mtu, kumbuka katika mkono wa vidole vitano, kimoja au viwili vitakuwa vinaonyesha kwa mtu, lakini vilivyobaki vitakuwa vinaonyesha kwako. Kwa lugha nyingine, vinavyobaki kuonyesha kwako ni vidole vingi kuliko vinavyoonyesha kwa mtu mwingine. Ni muhimu sana kuhakikisha ya kwamba tunavyoongea kuhusu watu wengine sio katika namna mbaya, ni namna ya kuwajenga, namna ya kuimarisha, kwa sababu hivyo ndivyo tunavyotaka hata wao wakisikia tumewazungumzia waseme walituzungumzia vyema. Na vivyo hivyo tunavyoenenda, ni muhimu sana kuangalia tunaenenda katika namna iliyokuwa sahihi. Tusio wepesi wa kutangaza makosa ya wengine, tusio wepesi wa kutangaza ubaya wa watu wengine na kusahau kana kwamba sisi wenyewe ni watu ambao tupo katika mchakato wa kutengenezwa kila siku. Kujipambanua mwenyewe ni ule uwezo binafsi ambao Roho Mtakatifu anakupatia kupitia neno lake. Anakupa namna ya kuweza kuangalia, je, unaenenda vipi kulingana na neno lake takatifu. Kuna ushuhuda nilipataga wa kuhusu mtumishi wa Mungu mmoja wa zamani kidogo. Yeye alikuwa akitumika na Bwana katika ishara na miujiza mikubwa, fanya kazi ya Bwana vizuri sana. Lakini kwa namna moja au nyingine alikuwa na changamoto, mambo mawili matatu ambayo yalikuwa hajakaa sawa. Na Bwana akawa amemtuma mtumishi mwingine kwenda kuongea naye. Akamwambia kwamba jichunguze katika masuala 1, 2, 3. Yule mtu wa Mungu alisikia yale maonyo, lakini hakutaka kubadilika. Jeuri ilikuwa imeshamwingia moyoni mwake. Alikuwa ni mtu ambaye tayari amekwisha kuzama katika lile kosa na hakutaka kusikiliza maonyo ya mtu mwingine. Baada ya miaka mitatu yule aliyeonywa alikufa. Alikuwa ni kijana mdogo, mtumishi wa Mungu, afanya kazi kubwa, lakini bado alikuwa na umri mdogo. Nilijiuliza kwa nini itokee kitu kama hiki. Lakini lazima tufahamu ya kwamba kama tumepewa fursa ya kujichunguza na kurekebisha mwenendo wetu wenyewe na tukagoma kufanya maamuzi hayo kwa hiari, kuna wakati ambao neno linasema Bwana ataturudi, Bwana atatuadhibu. Inapotokea sisi tunafanya mambo ambayo yanaharibu kazi ya Bwana, na kwa namna moja au nyingine tukawa tumeambiwa, lakini tukafanya shingo zetu kuwa ngumu kubadilika, tunaharibu kazi ya Bwana, tunatengeneza sifa isiyokuwa nzuri, Bwana atatuadhibu. Na hilo sio jambo jema siku zote. Mwili mara nyingi huadhibiwa, japokuwa roho ikaokolewa. Na mimi nisingependa wewe au mimi tuingie katika wakati mbaya kama huo. Ni muhimu kuelewa ya kwamba kila mmoja wetu ana wajibu wa kujichunguza moyo. Tuangalie namna tunavyoongea na watu, tusiwe watu kama wanafiki, watu ambao tunaweza tukaongea mabaya kwa wengine na tukadhania kama sisi tumebaki kuwa salama. Haiwezekani. Tujichunguze mioyo yetu, tujichunguze mwenendo wetu, tusiwe wepesi wa kulaumu wengine kabla hatujajichunguza wenyewe, kabla hatujajua ya kwamba je, hivi ninavyoenenda inaleta ushuhuda mzuri au la. Ninaamini somo hili itakuwa ni somo lenye kukujenga, lenye kukutia nguvu. Ninatamka baraka juu ya maisha yako. Uwe na siku njema. Na kama kwa namna yoyote ujumbe huu umekugusa, una jambo la kuniambia au una ushuhuda wa kunishirikisha, tafadhali nitafute kwa mitandao ya kijamii, linki ziko chini, lakini pia unaweza ukaniandikia comment yako hapa. Ningependa kuwashirikisha na wengine ushuhuda wako. Ninaamini utanijenga mimi na utawajenga wengine wote. Na pia naomba nikukumbushe ya kwamba chini hapa kuna linki ya kukuruhusu kudownload makala, yani kitabu cha Maisha Ushindi, ambayo ni kitabu cha bure kabisa ambacho kubeba masomo ya kila siku kwa muda wa mwezi mzima. Kinatoka mara moja kwa mwezi kila mwezi. Kwa hiyo usikose, download hapo chini na itakuwa baraka sana kwako. Mpaka hapo tutakapoonana tena, kumbuka, endelea kujichunguza moyo wako. Mungu akubariki.